Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Hivi ili ndani kwako papendeze huwa unazingatia nini sana? Ni rangi nzuri ya ndani au vitu vilivyoko ndani? Bila shaka unahitaji vitu vyote hivyo, ikiwemo mapazia mazuri, TV nzuri, kabati, sofa na vitu vingine vingi. Lakini kwenye sofa hapo, hivi huwa unachagua sofa nzuri kweli? Au huwa unaangalia muonekano wa nje tu? Wewe, sikia, utafeli. Siku hizi wanaotengeneza sofa wengi ni wauni tu na wala hawakupi kitu bora. Sasa sikiliza, kuna kampuni inaitwa Mashaka Furniture. Hawa ni watengenezaji wazuri wa furniture za aina zote, kuanzia sofa, makabati, vitanda, meza na kila kitu. Hapa hakuna janja janja, vitu vyote vya uhakika. Pia wanafanya delivery popote ulipo ndani ya Dar es Salaam. Popote ulipo watakuletea furniture. Mtafute meneja mwenyewe Mashaka kwa namba hizi 0712 56 93 32 au 06 24 06 54 10. Katika sehemu iliyopita nilieleza ugumu ambao jeshi lilikuwa linaupata kuingiza makomando nchini Sierra Leone pasipo yoyote kung'amua, kutokana na vyombo vya habari kufuatilia kila hatua ambayo jeshi la Uingereza walikuwa wanaichukua, na pia ndani ya jeshi lenyewe kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wanavujisha habari kwa vyombo vya habari. Ili kufanikiwa kwa operation hii ilikuwa muhimu sana kwa wapiganaji wa West Side Boys waendelee kuamini kuwa Uingereza ilikuwa bado ina nia ya kumaliza mzozo huu kwa mazungumzo. Kwa hiyo ilikuwa inachukuliwa kwa umakini wa kupitiliza kuhakikisha kuwa hakukuwa na yoyote ambaye angeling'amua pindi makomando wa SAS na One Para wangeingizwa nchini Sierra Leone. Kwa hiyo ambacho Uingereza ilifanya ni kuingiza kikosi fulani cha makomando nchini Senegal, na vyombo vyote vya habari walielekeza akili yao kule katika kufuatilia nyendo za kikosi hicho ambacho kilipelekwa Dakar. Kutokana na vyombo vyote vya habari kueleza akili zao katika kufuatilia nyendo za kikosi hiki cha makomando pale Dakar, hii ilitoa mwanya wa jeshi la Uingereza kupenyeza kwa siri kikosi cha makomando wa D Squadron ya 22 SAS bila chombo chochote kile cha habari kufahamu. Kwa mtindo huu huu pia jeshi la Uingereza liliingiza makomando wapatao 130 wa A Company katika vikundi vidogo vidogo. Katika vikosi hivi viwili vya makomando kuingia nchini Sierra Leone kwa siri kubwa bila yoyote anayehusika kufahamu, waliweka kambi katika eneo la Hastings, takriban kilomita 50 kusini mwa mji mkuu wa Freetown. Wakiwa hapa, maandalizi muhimu ya mwisho mwisho yakafanyika kwa weledi mkubwa zaidi. Ni ya hapa ambako alifanya mazoezi hatua ya mwisho kutumia risasi halisi, kwa kuwa tayari walikuwa na jiografia yote ya vijiji vya Beni na Beribana. Kwa hiyo hapa hapa walipokuwa wameweka kambi na kufanya mazoezi ya maandalizi, kulitengenezwa vijiji vya kufanana kabisa na vijiji vya Beni na Beribana, pamoja na mpangilio wa nyumba kufanana kabisa na jinsi vilivyo kule Beni na Beribana. Wakiwa hapa Hastings wakifanya mazoezi, ndiko ambako waligundua kuwa kulikuwa na changamoto nyingine ambayo hii hawakuwa na uwezo wa kuidhibiti kwa namna yoyote ile. Changamoto hii ilikuwa ni changamoto ya hali ya hewa. Hali ya hewa ilikuwa ni ya joto mno kushinda hali ambayo walikuwa wameizoea nchini Uingereza. Uzuri ni kwamba walau kidogo makomando wa SAS walikuwa na uwezo wa kuhimili hali yoyote ya hewa kutokana na mafunzo adhimu ya miaka kadhaa iliyopita waliyoyapata. Na moja ya mambo waliofundishwa ni namna ya kuhimili hali tofauti za hewa. Lakini makomando wa One Para hawana mafunzo makubwa juu ya hili, na makomando wa operesheni walikuwa wanahofia wanajeshi kwamba wangeweza kuchemka na hivyo kuathiri ufanisi wa operesheni yote. Hivyo basi, uamuzi wa kwanza ambao makamanda wa operesheni waliuchukua ni kutoa maagizo kwamba siku ya operesheni makomando wa A Company ya One Para watabeba silaha na vitu vichache kuliko ambavyo ilikuwa imepangwa awali, yaani kwamba watabeba bunduki, risasi za akiba, maji na bandeji chache na dawa za kutibu majeraha.
Walichokuwa wanakiona ni kwamba kama makomando wa One Para watabeba begi za kivita, silaha nzito na vitu vingine, watachoka mapema ukizingatia kiwango cha juu cha joto kilichopo. Mwanzoni wazo hili liliungwa mkono, lakini baada ya kutafakari sana ilionekana umuhimu wa A Company kubeba kila kitu ambako kilipangwa awali wawe nacho wakati wa utekelezaji wa operesheni. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusu eneo ambalo wataenda kufanya operesheni, wakaja kung'amua kuwa kwamba muda wa asubuhi hali ya hewa inakuwa na baridi na ya kuridhisha sana maeneo yote yanayozunguka mto Rokel, ikiwemo vijiji vya Beni na Beribana. Hivyo baada ya makomando wote kujadiliana kwa kina, walikubaliana kuwa badala ya kupunguza silaha na vifaa ambavyo vitabebwa makomando wa A Company, badala yake operation itekelezwe asubuhi sana, mapema mno, muda ambao hali ya hewa inakuwa ni ya kuridhisha, kwa maana ya kwamba joto linakuwa chini kabisa. Siku zilipokuwa zinakaribia kwa ajili ya utekelezaji wa operesheni hii, mkurugenzi wa vikosi vya jeshi vya weledi Brigadier John Holmes aliwasili kwa siri kubwa mjini Freetown akiwa ameambatana na Commanding Officer wa 22 SAS, Commando Officer wa D Squadron na maafisa watatu wa jeshi la anga la Uingereza, kitengo cha Technical Communications. Brigadier John Holmes alifikia nyumba itwayo Sea View iliyopo karibu na makao makuu ya jeshi la Uingereza hapo mjini Freetown. Tukumbuke kwenye sehemu iliyopita nilieleza kuhusu makomando wanne wa SAS ambao walipenyezwa kwa siri kubwa kwa kutumia boti SBS kupitia mto Rokel kwa makomando wawili kila upande wa mto. Makomando hawa muda wote huu mpaka sasa bado walikuwa bado msituni pembezoni mwa vijiji vya Beni na Beribana, wakiendelea kufuatilia nyendo zote za wapiganaji wa West Side Boys. Nyendo zote hizi walizokuwa wanazichunguza walikuwa wanawasiliana na wenzao na kuwapa taarifa. Kwa hiyo Brigadier John Holmes alipowasili Freetown, moja kwa moja akafanya kikao kwa njia ya mawasiliano ya kimtandao kati yake na makomando wa SAS msituni, makamanda wa SAS na One Para ambao wanafanya maandalizi kule Hastings pamoja na Cobra. Lengo la kikao hiki ni kufanya tathmini kama kulikuwa na utayari na uhalisia wa kutoa ruhusa ya kufanyika kwa operesheni hii. Nimetaja neno Cobra na pengine labda unaweza usielewe. Cobra kifupi ni Combined Office Briefing Room. Hizi ni sehemu za siri sana ambazo zinafanyika vikao vya siri mno vya kamati mahususi kwa ajili ya kukabiliana na swala fulani la kiusalama la taifa au la kimataifa dhidi ya nchi ya Uingereza. Muundo wa kamati unavyokutana mahali hapa inategemeana na tishio husika la kiusalama, yaani kwamba kamati inayokutana inabadilika kutokana na tishio ambalo Uingereza wanakabiliana nalo, yaani kwamba wahudhuriaji ni wale ambao wanakuwa na input fulani kuhusu hatua stahiki ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na suala husika ambalo lilikuwa linajadiliwa. Lakini mara zote kikao cha kamati hii kinakuwa chini ya uwenyekiti wa waziri mkuu wa Uingereza au waziri wa ngazi ya juu muandamizi. Kwa hiyo ninaposema Brigadier John Holmes kwenye kikao chake kwa kutumia mawasiliano ya kimtandao, pia walikuwepo Cobra, na hiki ndicho ninachomaanisha. Lakini wakati huo huo, timu ya watu wanaofanya negotiation walikuwa wanaendelea kuwapoteza maboya West Side Boys na kuwafanya wajiamini kupitiliza. Labda ni kutokana na matumizi yaliyopitiliza ya mihadarati au ni labda haiba yao tu ya ujivuni na kujiamini kupitiliza. West Side Boys walikuwa wanaongeza masharti kila uchwao. Kwa mfano, siku ya Septemba 9, moja ya viongozi wa West Side Boys aliyejiita Kanal Cambodia alitoa sharti jipya la kiwendawazimu kabisa. Safari hii alisema kwamba ili waweze kuachia wanajeshi 6 wa Uingereza Walikuwa wanataka kuundwa kwa serikali mpya ya Sierra Leone, ambayo serikali hiyo nao watakuwa sehemu ya serikali hiyo. Kwa namna yoyote ile, sharti hili lilikuwa halitekelezeki. Hii ilikuwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba hakukuwa na namna ambayo swala hili litaishia mezani kutokana na tabia ya ujivuni na haiba ya kuishi nje ya uhalisia ambayo West Side Boys walikuwa wanaionyesha. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.